Kwa nini TFF inashindwa kutambua jasho la wachezaji na kuagwa kiheshima?
Kuna utamaduni ambao tunautengeneza. Wakati mwingine tunaweza tukawalaumu TFF bure. Wachezaji hawa ni utamaduni, best practice, tunaangalia mataifa ambayo yamefanikiwa zaidi kwenye mpira. Wachezaji hawa mara nyingi sana huwa wanaagwa kiheshima kwenye vilabu ambavyo walivitumikia kwa mafanikio makubwa sana.
Na sio timu ya taifa.
Kwenye national team mtu huwa anatangaza tu ku staff, watu watampongeza, lakini hakuna tarumbeta, hakuna sherehe ambazo zinaweza zikafanyika kwa sababu mtu ameagwa. Inaweza ikatokeza kwa wachezaji wachache sana. Yaani sio vitu ambavyo visipofanyika unaweza ukalalamika.
Ukamind.
Ni kama kwenye ofisi hizi ambazo tunazifanyia kazi. Ikitokea Mpoki anastaafu akiwa EFM, then EFM wasipokufanyia kitu, si kitu ambacho unaweza ukalalamika.
Unahisi mimi nitaanza kustaafu kabla ya maestro? Mbona unanitafuta ubaya mimi?
Maanake wewe ni age go.
Jamani.
Manganje?
Wewe umemtangulia.
Kwanza kina Jemedari bwana huko.
Kwa hiyo kustaafu, yani huwezi ukasema kwamba unajua mimi nimestaafu watu hawajanifanyia kitu.
Kwanza.
Wao kama wana feel wanataka kukuaga kwa mtindo fulani, wanaweza kukuaga.
Au
Alikuwa anachezea timu gani?
Amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza Azam FC pamoja na vilabu vingine.
Au labda vilabu hawajaona mchango wake ndio maana wamekausha.
Vilabu mchango wake wanautambua. Ni moja kati ya wachezaji bora, karibu timu zote ambazo amekwenda ameshinda mataji huko.
VAR ya mzee wa Kaliua jioni ya leo.